Bana, karibu Kiswaga Media, tunakwambia soka ni ulevi. Mimi ni sports commentator fundi kwelikweli Saidi Sabini, nipo na wachambuzi hodari kwelikweli, nipo na Wilson Josia, lakini pia niko na Charles Mpunga. Kama ilivyo kawaida, tunakutana kuzungumza michezo na NBC Premier League iliendelea vema kwelikweli. Dar es Salaam Yanga Afrika wakipata ushindi wa goli moja lilofungwa na Depu dhidi ya Tanzania Prison pale Dodoma. Tupata kusikia uchambuzi kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam Football Club na Dar es Salaam Yanga Afrika, kumsikia Winston anasemaje, lakini pia Charles anasemaje kuelekea mchezo. Lakini pia tutapitia kuweza kujua CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, baadhi ya michezo itakuwa inapigwa weekend hii na michezo mbalimbali. Lakini pia barani Ulaya tutaweza kutazama michezo mbalimbali ambayo itakuwa inapigwa weekend hii pale EPL, La Liga, lakini pia Bundesliga, Ligue 1. Hapa Kiswaga Media, soka ni ulevi. Kama huja subscribe unachelewa kujiunga nasi familia ya kimichezo. Subscribe, lakini pia unaweza kutufollow kwenye Instagram account ya kwetu pale Kiswaga Media. Winston, karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Charles, karibu.
Asante sana.
Dar es Salaam Young Africa mchezo wao dhidi Tanzania Prison ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa kama ni mchezo ambao una matumizi ya sanaa ya uzuiaji na sanaa ya kuzuia. Unadhani mchezo kwa nini ulikuwa mgumu kiasi kile kwa Dar es Salaam Young Africa pale Dodoma jana?
Nafikiri Prison wao walijaribu tu kukaa kwenye basics zao. Yeah, maana ukichukua level wachezaji wa Tanzania Prison na wachezaji wa Young Africans, unaona wa Young Africans kama wapo far better kuliko Tanzania Prison. Ukiangalia jinsi msimu wao unavyoenda, wapo kwenye msimu mbaya sana. Nafasi ya pili kutoka chini baada ya KMC wanapata wao. Lakini utazungumza pia kwenye mashindano ya CRDB wameweza kuondoshwa, kwa hiyo hawana msimu bora. Ukiangalia jana wao wanakitafuta ni kwamba hatuwezi kushinda, lakini tukipata sare kuna namna tunaweza tukakurudisha wewe nyuma, lakini hata sisi pia tukapata walau alama moja. Ndicho ambacho labda walikuwa wanakifikiria wao. Tujaribu kuangalia ya kwamba mimi napenda zaidi kucheza mpira wa kupossess, mna nguvu kubwa ya mashabiki nyuma ya na pressure ambayo labda ilikuwepo nje ya uwanja, wenyewe wakaamua tu kwenye basics. Basics kivipi? Ya kwamba tunakaa chini, tunaweza kuzuia kwenye mid block, hatu press zaidi juu labda kwenye high line. Tutaka mid block, tutafunga nafasi zetu vizuri, lakini endapo mtapoteza mipira basi tuwashambulia kwa counter attacks ama quick transition. Nafikiri kwa namna unaona kama ni kwa namna walifanikiwa. Ukiangalia Young Africans mara nyingi utaona mafullback ndio ambao wanachukua mapana ya uwanja, ambapo namzungumza Zimbwe pamoja na Mwenda. And then wale ambao wamewekwa zaidi sasa kukaa katika eneo la pembeni, kwa maana Aaron Okello labda na Max Mpia Nzengeli wanaingia ndani zaidi kushambulia nusu nafasi. Sasa ukiangalia Prison wao walivyokaa ni kwamba fullback ndio utakaa pembeni na fullback mwingine kwa ajili ya nine, kwa ajili ya nini hawa mafullback kwa maana Mwenda na Zimbwe. Lakini nyinyi viungo wakati mtakuja kushirikiana hapa katikati kwa ajili ya kufunga nafasi, wasipate mipira ya kupenyeza kuwatafuta hawa mawinga wa pembeni ambao wanakuwa wameingia ndani kwa wakati huo, ama watu ambao wanaweza wakapiga hapo. Utazungumza labda Mudathiri haya ama Duke Abuya, ni watu ambao mara nyingi wanapenda kupiga, kwa hiyo wasipate hiyo mianya. Kwa namna unaweza kuona walifanikiwa zaidi, na nafikiri kwa wao pointi moja ingekuwa ni kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo walicheza. Walicheza kwenye mpango kazi mzuri sana, hawakuruhusu mashambulizi mfululizo wa mara kwa mara wafike langoni kwao. Kwa walitambua ya kwamba hawa wana hatari, na ndio maana ukaangalia baada ya hapo Young Africans ya kuona hatuna tena namna nyingine ya kufanyaje, hatuna namna nyingine ya kufunga tena ili goli, tunashindaje sasa? Manake tunaweza tukashinda kupitia hata set play, kwa maana set pieces. Unaweza kaangalia ni movement moja ambayo ilifanyika kwenye edge ya box ya unaona kuna mtu pale ichezewa foul, then kwa sifa ya timu kubwa, kama huwezi kushinda kwenye open play, basi set pieces inaweza kuwa ni nafasi yako ya dhahabu ya one goal, na ndio hiyo hiyo ambayo imewapa ushindi Young Africans. Kwa hiyo nafikiri ni namna gani tu ambavyo Tanzania Prisons waliweza kuwasoma Yanga na kuja na mpango kazi ambao walikuwa kuwadhibiti kwenye maeneo mengi muhimu.
Ya, Charles, tumemsikia Winston akiweza kusema kwa maana ya kuongelea kiufundi mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tanzania Prison ulikuwa pale Dodoma. Kwa kweli, kwa tathmini yako ya mchezo, Tanzania Prison waliingia kwenye ule mchezo kama underdog na wakawa wanatumia defense ya kuzuia. Kiukweli walikuwa wanakaribia kupata hata angalau alama moja kwenye ule mchezo. Nadhani kipi kilifanya wao kupoteza kwenye ule mchezo?
Kilichosababisha Tanzania Prisons kupoteza kwenye ule mchezo na nafikiri ni daraja la ubora wa wachezaji baina ya wachezaji wa Young Africans dhidi yao. Why? Kwa sababu mwanzo Young Africans walikuwa wanacheza na Prince Dube pekee. Lakini unaona kuna muda Depu alivyoingia, umakini ukawa umezidi zaidi kwa sababu wanajua sasa tunawalinda washambuliaji wawili. Sawa, Dube itamhitaji nafasi mbili mpaka nafasi tatu kufunga, lakini unakumbuka Saidi tulishaongeaga mimi na wewe pamoja na Winston kwamba Depu ni mshambuliaji ambaye hahitaji nafasi nyingi sana yani kuthibitisha ule ubora wake uko vipi, na ndio kilichotokea jana kwamba the way alivyoingia umeona kabisa yani tuseme aliweka ule utofauti kwamba sikupata nafasi nyingi, lakini walau niliyoipata ndio imeweka utofauti na nimewapa ushindi timu yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia Tanzania Prisons kuna muda naweza nikasema baada ya kumtoa Haruna Chanongo ni kama walikuwa hawana mipango tena. Kocha Shadrack Nsajigwa ninaweza nikasema kuna muda kama pale yani tuseme ndio hivyo ama alijichanganya, ninaweza nikasema nikatumia kwa neno hilo pia, alijichanganya kwa sababu Chanongo alikuwa mchezaji ambaye kuna muda anaweza akawasumbua at least mabeki wa Young Africans, lakini ikawa ni tofauti. Lakini the way ambavyo walivyokuwa wanazuia, umeona kabisa walikuja kiwanjani kwamba ikitokea nafasi tutawafunga Young Africans, lakini mpango wetu mama au mpango kazi wetu mama ni kuhakikisha kabisa kwamba tunapata walau alama moja dhidi ya Young Africans. Na unajua ukicheza na mabingwa ni lazima uwe makini kweli kweli. Cheza na mabingwa, ukicheza na timu kubwa ni lazima uwe makini. Kwa sababu gani? Timu kubwa inaweza ikaamua lolote, jambo lolote, muda wowote. Ndio maana Depu akafanya vile, na hata umeona baada ya goli kufungwa, umeona mabeki wa Prisons walikuwa wanalaumiana wao wenyewe kwamba ulishindwaje.
Kwenye ile goli ukuona kama kuna mazingira kama ya offside hivi Depu alikuwa ameotea.
Clear goal without makando kando.
Ni goli ambalo alikuwa halina shida.
Clear goal. Clear goal without makando kando.
Naongezea hapo Saidi, umeuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka Tanzania Prison wamepoteza mchezo. Nafikiri tunaanza kwenye source, kwa maana ya chanzo kilichowafanya mpaka yote akatokea ni umakini. Unapocheza na timu kubwa daraja Young Africans ambao limekuzidi kila kitu, maana yake concentration inatakiwa iwe ya hali ya juu tangu dakika ya 100%, tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
100%.
Epuka kucheza madhambi ambayo hayakubidi ufanye hivyo.
Lakini watu wanasema pale alicheza mpira yule mchezaji.
Hapana.
Alicheza mpira ndo baadaye akaja akamchezea. Ni kwamba aliplay the ball.
Sasa unasikia, ujue kucheza tu mpira haikuruhusu wewe kwamba eti ndio siwe faulo. Baada ya kucheza mpira inawezekana ulivyogusa mpira, baada ya kutoka hapo mguu wako ulienda wapi? Si umenipata? Ni hivi nikipiga mpira afu nikakugonga hapa inakuwa ni kwamba ni fair kwa sababu umecheza mpira.
Yani Ukisikia debate zao wanavyosema, wanasema kwamba nilisoma moja ya mchambuzi mmoja anasema kwamba yule mchezaji wa Tanzania Prison alienda akagusa mpira, akacheza mpira.
Inategemeana sana mazingira gani.
Na mchezo wa mpira ni mchezo wa kugusana, it's a physical game, sio draft.
Na kuelewa Saidi na yeye namuelewa.
Yani hauwezi kwenda kugusa mpira afu mtu usimguse.
Na kuelewa Saidi, ni ujue kazi yetu ya uchambuzi ni it's a matter of idea. Hawa wanatengeneza hoja. Si umenipata?
Kwa naye pia alikuwa na hoja.
Lakini naye ni mawazo yake na mimi pia ni mawazo yangu.
Si ndio? Kwa maana anasema yeye anasema kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa physical, kwamba unaenda kucheza mpira lakini lazima nitakugusa. Na ukiangalia alipomgusa alikuwa madhambi.
Sawa, lakini kwenye eneo kama lile maana yake ikitokea contact yoyote lazima it's a foul. Kwa hiyo nafikiri chanzo kilianza kukosa umakini cha kwanza, kwa maana lack of concentration. And then baada ya hapo ni kwamba unapopigwa mpira ndani, nyie ma center back ama timu nzima kwa ujumla, maana yake ndio eneo ambalo mna concentrate kwa wakati huo. Mnazuiaje sasa kuepuka zile rebounds? Nafikiri pale napo pia walisinzia. Baada ya goalkeeper kutema, nyinyi mpo wapi kwa ajili ya kuondosha? Sio umenipata? Kwa hiyo unaweza kusema kipa naye pia, Kipa naye pia Musa Mbisa ana matatizo yake.
Concentration ilipungua.
Kwa namna mipira mingi huwa hawezi kuitupa mbata kama imemshinda. Mara nyingi anaondosha pale pale karibu, ukijaribu kumfuatilia mechi nyingi. Kwa hiyo nafikiri chanzo ni concentration, lakini pia makosa mmoja mmoja hasa katika eneo la defense.
Mchezo mkubwa sana Charles unaokuja siku ya Jumapili, bonge moja la mchezo, kwa maana Azam Football Club watakuwa wenyeji wa Dar es Salaam Young Africa. Tutarajie mchezo wa aina gani? Aina hizi mechi ndio huwa zinaamua nani, au tunapata picha au taswira ya nani anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara. Unaona mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa aina gani Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa? Kwa sababu Azam utakumbuka walifunga Simba Sports Club kabla ya ile break ya CHAN. Je, Azam anaweza kwenda kumstopisha Dar es Salaam Young Africa hii ambayo inaonekana ina majeruhi wengi sana kwenye kikosi chao?
Uwezekano huo upo, lakini yani haitoi ule uhalisia kwamba favorite ni Young Africans. Japo derby ni always ni derby. Ukiangalia tofauti yao kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, Young Africans yuko mbele kwa ushindi wa mchezo mmoja. Kwa hiyo it means Young Africans ishinda mara 13, Azam ameshinda mara 12. So sio game rahisi, sio mchezo rahisi kwa sababu ni timu ambazo ushindani unakuwa ni mkubwa sana. Matumizi ya nguvu yanakuwa ni makubwa sana. Lakini je, hapo unasema Young Africans wana majeruhi, majeruhi si wachezaji wawili, si ndivyo?
Dickson, Mzize.
Dickson Job pamoja na watatu. Dickson, Clement pamoja na Pacome. Lakini sasa ukiangalia Young Africans wanaweza wakashinda mechi bila ya hao wachezaji kutokuwepo.
Mechi yenye kaliba ya Azam.
Inawezekana.
Tumeona dhidi ya Simba wame struggle.
Ya, nimeona mechi ya Simba dhidi ya struggle, lakini angalia ule uzani ambao ulikuwepo kwamba ingekuwa ni timu nyingine ambayo ni dhaifu zaidi.
Unapocheza na timu, Charles, ya aina ya Azam, unahitaji wachezaji wako wote bora wawe kiwanjani.
Kwani Young Africans sio timu bora?
Yaani hujanielewa. Unapocheza Hoja yangu ni kwamba unapocheza na timu yenye kaliba ya Azam Football Club, Simba Sports Club, una ule uhitaji
Nakuuliza tu. Nakuelewa Saidi. Saidi. Saidi, nakuelewa. Saidi, nakuelewa. Yaani ni Dar es Salaam Derby, si ndivyo?
Yeah.
Young Africans walishacheza timu ikiwa inadai na wakawafunga Azam FC mwaka 2017.
Sasa najaribu kusema hoja yangu Charles, ni kwamba, yani unaona mechi ya aina gani?
Nisikilize, mimi ngoja nikwambie. Na hapo kuna wachezaji na hapo kuna baadhi ya wachezaji walishaanza kusema kwamba mimi mpaka nilipo fedha zangu zote ndo nicheze. Wakina Doda Ndomo Ngoma. Nakwambia hivi.
Ambacho natamani niseme ni kwamba Azam ya Florent Ibenge ime upgrade ukiangalia uchezaji kwenye mechi kubwa na hata mechi dhidi ya Simba walicheza kikubwa kama ulitazama ile mechi.
Naelewa, naelewa. Ndio. Ndio.
Sasa hoja yangu ni kwamba hauwezi kuona hii itakuwa ni mechi tofauti kwa Yanga kwa sababu wanawakosa wachezaji wao muhimu kiwanjani wakati wanawahitaji wachezaji kwenye mechi muhimu kama hii.
Kwanza Young Africans wana kikosi kipana. Jeuri hiyo wanayo. Jeuri hiyo wanayo. Why? Kwa sababu msimu uliopita kulikuwa na changamoto kwenye baadhi ya mechi. Unakumbuka mchezo wa kwanza kati ya Young Africans na Azam?
Ndio.
The way ambavyo Dickson Job na Ibrahim Bacca mmoja wapo alikosekana ambaye ni Dickson Job, kitu kama hiko. Sasa baada ya pale unajaribu kuangalia sasa Young Africans wamejifunza nini msimu huu. Unaona kwenye ile partnership ya center back wako ma center back wanne. Kwa hiyo bado kaumia Dickson Job, lakini kuna Frank Assinki Kobena, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibrahim Abdullah Bacca, si ndivyo? Lakini pia unaweza ukaenda mbali zaidi, Azizi Andabwile unaweza kumrudisha pale kwa sababu ni mchezaji kiungo wa chini na nambari 6 pia. Kwa hiyo kuna muda anaweza akatumika katika eneo lile. Sasa ukishapata wachezaji wa aina hiyo, yani kwamba una ule upana wa kikosi tayari, wewe una machaguzi ya kufanya kwamba niende kwenye mechi. Alafu kingine cha kumalizia, kwenye eneo la Pacome, sawa, ni mchezaji muhimu, lakini umeona the way Alan naye anaanza kuclick taratibu taratibu kwamba ule upana wa kikosi unaweza ukawapa machaguzi mapana, yani ukampa machaguzi mapana mwalimu, na hasa silaha yake kubwa sasa hivi kama hatoanza na mastriker wawili ambayo ni double striker, Dube pamoja na Depo, kuna mchezaji mmoja lazima ataanza kwenye lile eneo la namba 10 ili kuongeza numbers kwenye midfield area pale, ambaye ni Mudathir alicheza namba 10, lakini kuna muda atashuka chini kusaidiana na kina Duke pamoja na Damara.
Sawa, huo ulikuwa ni uchambuzi kwa Charles kuelekea mchezo dhidi ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwako wewe Winston, unauona mchezo wa aina gani? Kwa maana physical battle kiwanjani, ushindani, ukubwa wa mchezo. Azam pia watakuwa na uhitaji mchezo kutokana na sehemu ambao waliopo kwenye msimamo wa ligi kuu.
Azam FC na Young Africans haijawahi kuwa game nyepesi. Mara nyingi inakuwa ni game ya ushindani sana. Ukumbuke kuna muda ilikuwepo paka scenario za kusema kwamba dabi ni kama imekosa mvuto ila Young Africans na Azam kwa namna kama inatuimpress mashabiki.
Kwa ushindani.
Kwa sababu ya competition ambayo ilikuwepo. Kujaribu kuangalia kwenye msimamo, unaona wote wapo kwenye game sawa, wapo kwenye level sawa, wamecheza mechi 13. Azam FC akiwa amefunga mabao 21, Young Africans akiwa amefunga mabao 31. Kwa hiyo ni gap la mabao 10 ambayo Young Africans wameyafunga zaidi ya Azam. Maana yake eneo la ushambuliaji linafunga magoli ya kutosha. Lakini utajaribu kuangalia point, unaona wao wana 27 Azam, huku Young Africans wakiwa na 35, gap ya alama 8 ambazo Azam labda tuseme kama akishinda mchezo ujao itakuwa ni inabaki pointi 5, maana atakuwa na 30, Young Africans itabaki pale pale inakuwa na 35. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo itakuwa, lakini Young Africans kama atashinda maana yake itakuwa ni gap la pointi 11. Kwa hiyo ni battle ambalo kuna namna linavutia zaidi. Kujaribu kuangalia jinsi ambavyo wanacheza, unaweza ukaona Young Africans mara nyingi wanazidi zaidi kupita katikati. Ili wakufunge maana yake lazima wapite katikati. Hapo unazungumza kina Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya.
Pasi zao mara nyingi zinatafuta watu kwenye channels hapa hapa kwenye half space. Then kama ni manamba ile ambayo toka pembeni waingie ndani wakutane na ile mipira. Ukiangalia kwa jinsi Azam FC wanacheza, katikati wanakuwa compact sana na viungo wao unajua mara nyingi wanafika zaidi kwenye maeneo. Himid Mao Mkami, utazungumza Sadio Kanouté ama nani Akaminko ama Yaya zaidi.
Yaya zaidi.
Wote hao mara nyingi wakikaa ndani ndani panakuwa ni kugumu zaidi. Unaweza kuangalia hata mchezo kule Zanzibar kwenye Mapinduzi jinsi ambavyo ilikuwa. Ya katikati wanakuwa wagumu sana, hata kama wakicheza wakina Lebogasti ama wakina nani, unaona katikati panakuwa ni pagumu zaidi. Kwa hiyo option inabaki ni pembeni. Pembeni ambako kuna namna ukikaa vizuri ni rahisi zaidi kuzuia, kwa sababu wana Lusajo Mwaikenda, wana Msindo. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo kuna namna imekaa kitrick sana. Ni yupi ambaye anaweza kuwa mfanisi zaidi katika eneo la midfield ndiye ambaye anaweza kushinda mchezo, kwa sababu kwenye midfield pale naona ndo kuna bato kubwa zaidi. Wote wanafika milini, akina Duki wanafika mulini wanazuia, lakini ukitaka kuwapate katika engo nzima ya kushambulia wanafanya hivyo. Utajaribu kuangalia wao Azam FC katika eneo lao la ushambuliaji bado limekuwa halina numbers nyingi sana. Utangani muda mrefu sana hata na nani striker wao
Kitambala.
Jephte Kitambala Bola.
Jephte Kitambala kwa namna sasa hivi amekuwa na ukame kidogo wa magoli. Ya, unaweza kuangalia hata kwenye eneo la top scoring unaona Iddi Nado ndio ambaye ana magoli 5 kuliko mtu mwingine yoyote.
Na hata Faisal pia naye.
Ni mtu ambaye anatokea pembeni. Umeona? Kwa hiyo bado amekuwa wana hiyo, lakini ukiangalia kwenye Young Africans unaona Prince Dube lakini na Depu pia 6-6. Kwa hiyo kuna namna wao wa eneo lao la juu lina magoli mengi kuliko Azam FC. Mind you ni kwamba game ya Azam FC na Young Africans ni muda mrefu sana hatujaiona sare. Maana yake ni sasa huyu afungwe au huyu afungwe. Kwa hapa mimi naiweka shilingi juu naitupa chini, atakayeshinda yeyote basi ashinde yeyote.
Ya, huo ulikuwa ni mtazamo wa kuweza kujadili mechi ya Dar es Salaam Young Africa iliyopigwa pale Dodoma dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia tumeweza kugusia mchezo ambao unakuja dhidi ya Azam Football Club Dar es Salaam Young Africa siku ya Jumapili tarehe 15. Kama hujasubscribe Kiswaga Media pale YouTube unakuwa umechelewa kuliko. Lakini pia kwenye akaunti yetu ya Instagram Kiswaga Media unaweza kutufollow na uka like.